Washarika wote, wageni waalikwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Shekulu wako ligwe. Abariki. Habari ya matiko. Alimo jefiane koko. Mheshimiwa Baba Askofu, kabla sijatoa salamu za serikali na kuomba uridhie niseme mambo mengine mawili madogo ya utangulizi kuweka jukwaa sawa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Baba Askofu, umesema vizuri kwenye neno lako na limeandikwa kwenye Biblia, tuenende tu kwa Roho, kwa sababu mambo ya sheria yanaumiza sana. Imeandikwa, mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Mambo ya sheria yanaumiza sana. Eti jana Yanga imetolewa kwa sheria ya goli la ugenini, eti imeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Eti imeshinda, lakini imetolewa kwa sheria ya goli la ugenini. Basi ni mambo yanayoumiza sana. Alafu jinsi ya mambo ya sheria yanavyoumiza, kwa sababu kwenye neno inasema kwenye masuala yao ya sheria kuna usuda, kuna wivu. Eti wengine tena wakawa wanatucheka huku tumetolewa tu kwa goli la ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Na Mheshimiwa Baba Askofu, la pili, umeongea sana kuhusu elimu. Umeongea sana kuhusu elimu na ukaongea kuhusu umuhimu wa mtu akiwa na elimu, jinsi ambavyo atamheshimu Mungu, atabadilika. Leo hii Baba Askofu, nikupe siri moja. Mimi leo niko kwa watani zangu. Kabla ya elimu, wanaume wa Kinyaturu walikuwa wababe sana. Kabla ya ibada hizi kuanza, wanaume wa Kinyaturu walikuwa wababe sana. Kwanza walikuwa hawafanyi kazi. Kazi zinafanywa na wanawake. Halafu kenyewe kanafanya ubabe tu. Hingisianki, rendi haraka ng'ombe idue. Mama apike mwenyewe, ashingisienki, afanye maziwa mwenyewe na afanye haraka ng'ombe ikachungwe yeye mwenyewe na akalime yeye mwenyewe. Alafu akishalima, akishavuna, yeye anaenda kwenye budget kushughulikia mavuno. Alafu akiwa ameenda kwa rafiki zake amekula, akirudi nyumbani, hata basi afanye ungwana tu aseme ameshiba, analetewa chakula mpaka mezani. Alafu anapeleka kidole, ukaenda mpasa ngomba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akishiba chakula chote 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 anataka apelekewe yeye chote, hamna kubakiza. Akishiba ndo mama apeleke kula kule na watoto. Alafu anapokula, hata kama mvua inanyesha, hataki aite kwa nguvu, anataka mama asubirie pale karibu tu. Alafu unasikia tu pamoja na kuwa ameshiba, anaita tu kwa sauti ya ndogo, njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwema. Sasa hivi wote tena wameanza kutufundisha hata sisi Wanyiramba kwa kujali familia. We wako mbele sana sasa hivi, wanajali familia. Na Baba Askofu, wale wanaume niliokuwa nawasema simaanishi walioko jukwaa kuu, nilikuwa namaanisha tu Musa Sima. Musa Sima Miraji Mtaturu pamoja na Ramadhani Gondo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa niwaletee salamu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Baba Askofu mwenyeji wetu, nakushukuru sana kwa kunipa fursa na mimi kuja kushiriki katika tukio hili la muhimu. Kihistoria, kanisa letu hapa Tanzania ni taasisi ambayo imechangia kwa kiwango kikubwa sana katika maendeleo ya Mtanzania. Ipo kwenye historia ya nchi yetu na hiyo haitafutika. Kwamba ukiondoa shule hizi za sekondari ambazo zilipewa jina la shule ya kila kata, kabla ya hapo kwa kiwango kikubwa shule zote ambazo zilikuwa zinatumika, taja mkoa wowote, kwa kiwango kikubwa zilikuwa ni shule za kanisa. Wewe zitaje taje tu zote ulizoziona zile shule zinazoitwa kongwe, fuatilia historia yake. Nenda hivyo hivyo na kwenye huduma za afya. Katika historia ya nchi yetu, hospitali nyingi na taasisi nyingi ambazo zinatoa huduma ya afya na elimu, historia yake ilikuwa taasisi za kanisa. Kwa hiyo hili jambo ambalo Baba Askofu umeliweka kwenye malengo na umetaja shule mojawapo iko Kiomboi jimboni kwangu, nilijisikia faraja sana na nilikuwa namuomba Mungu nipate fursa ya kushiriki tukio hili la leo. Na jana nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais, nilikuwa Arusha kwenye vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki vya mawaziri wa fedha pamoja na mawaziri wa viwanda. Nimemaliza usiku, leo asubuhi nimetokea Arusha. Saa 11 kasoro nikaanza safari. Namshukuru Mungu nimefika, nimechelewa kama dakika 7 hivi, na najua nilimwarifu Baba Askofu kwamba ndio niko njiani na nimechochea, najua nitakuwa nimepata huo msamaha. Lakini nililotaka kusisitiza ni nini? Moja ya muundo wa utekelezaji wa shughuli za maendeleo wa ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali, kati ya kanisa na serikali, ni miradi ya maendeleo ambayo imefanywa na kanisa. Na viongozi wengi leo unaowaona wamepitia mikono ya kanisa bila kujali dini zao, wengi wamesoma kwenye shule hizo za kanisa. Kwa hiyo Baba Askofu, kazi inayofanywa na kanisa, na leo katibu mkuu wa kanisa yupo, ni kazi kubwa na ya kutukuka. Na siku moja tulikuwa tunateta kirafiki, tukasema lazima tutengeneze na kitu kingine kikubwa kanda ya kati hapa hapa ama makao makuu, ambacho na sisi vijana wa rika la leo tutaingia kwenye historia hiyo ambayo kanisa la zamani lilifanya na leo hii tunajivunia. Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inaunga mkono jitihada zote hizi ambazo taasisi za kidini zinafanya. Baba Askofu mlikutana naye mwaka jana na mwaka juzi, mkamwelezea masuala mbalimbali Mheshimiwa Rais ambayo yanahusiana na kutengeneza mazingira mazuri ya kanisa liweze kuchangia katika shughuli za maendeleo. Na Mheshimiwa Rais alinielekeza, mtaona katika bajeti ya mwaka jana kuna hatua ambazo tulizichukua ambazo zinafanya kanisa liweze kufanya kazi zake vizuri, na hasa hizo za kuchangia katika shughuli za maendeleo. Na hata mwaka huu tunatarajia tutakuwa na hatua ambazo ni mwendelezo wa yale maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Rais baada ya kikao chake na wazazi wetu Baba Askofu kilichofanyika, ambacho walitoa baadhi ya maoni ambayo walihitaji serikali iweze kuyafanyia kazi. Ombi langu kwenu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Kazi yake ni kubwa na amethibitishia dunia kwamba yeye ni rais wa mfano na ni rais wa viwango. Mazingira aliyopokea nchi rais wetu si mazingira yaliyozoeleka hata kwa mtu mmoja mmoja. Hata kwenye familia mkiondokewa na mzazi itawachukua muda kukaa sawa. Iko hivyo kwenye kila familia. Sasa nchi yetu ilikuwa haijawahi kuondokewa na rais yuko madarakani, ikatokea mazingira kama hayo. Na la pili ikatokea tu sio mazingira hayo tu, ikatokea katika mazingira ambayo dunia iko kwenye msukosuko, katika COVID ilikuwa imepamba moto.
Lakini sio hiyo tu, lilivyotoka lile likaja swala la mgogoro wa kisiasa kule Ukraine na Russia, mambo ambayo yamesababisha masuala ya kiuchumi yawe magumu sana. Lakini si hilo tu, zimekuja na sera za mataifa makubwa. Kama sasa hivi Marekani inapunguza dola kwenye mzunguko. Dola ni fedha yake, ni fedha ya Marekani. Kama sisi huku tukitaka kudhibiti mfumuko tunapunguza fedha kwenye mzunguko, shilingi yetu. Wao shilingi yao ni dola. Wanaweka sera ya kupunguza dola kwenye mzunguko. Wanapopunguza dola kwenye mzunguko, nchi zote zinazoendelea dunia nzima na hata zilizoendelea baadhi yao wanatumia dola kama sarafu ya kubadilishania kwenye biashara. Kwamba ukitaka kuagiza bidhaa, unapoziagiza huko unatakiwa ununue kwa dola. Wenzako dola wanaibana kama sehemu ya sera yao. Hayo na yenyewe yamefanya mazingira yawe magumu kwa sababu bidhaa muhimu zinaagizwa kwa kutumia dola. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Rais amepambana na hili. Sisi bado tuna unafuu. Tuna unafuu ukilinganisha na wenzetu, na tuna mikakati ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza tunaendelea kuichukua ili kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu hii hauyumbi. Tukiwa ndani hapa tunaona mambo yakiwa na hali ngumu ngumu hivi, lakini tukijilinganisha na nchi zingine, tukikutana na mawaziri wa fedha huko, mimi naomba kupiga picha nyingi tu kwa sababu ya hali ya uchumi iliyoko nchini kwetu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu. Tuendelee kumwombea rais wetu na tuendelee kuiombea nchi yetu. Bado kuna mambo ya msingi ambayo nchi yetu inapitia. Masuala ya umaskini, masuala ya kukosekana kwa ajira kwa vijana. Na Mheshimiwa Rais amedesign sera ambazo kwa sisi wachumi tunajua zinaenda kutuondoa kwenye matatizo ya aina hiyo. Kuwekeza kwenye shughuli za uzalishaji ni jawabu la kwenda kuwaondoa Watanzania kwenye umaskini. Ni jawabu la kwenda kuwaondoa Watanzania kwenye jambo kubwa la kukosekana kwa ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho Mheshimiwa Baba Askofu, ni jambo ambalo Baba Askofu tunatakiwa kila wakati tumuombee rais wetu aendelee nalo, kwa sababu litaenda kutoa majibu kwa Watanzania. Ilikuwa inatokeaje? Nikiongea kwa lugha iliyo rahisi, ilikuwa inatokeaje kwamba nchi yetu tajiri lakini na wananchi walio maskini? Ni kwa sababu shughuli ambazo zinaajiri watu wengi zinafanyika kizamani, kwamba watu wakivuna mara moja wakakosa chakula, jawabu lake sio kuwapelekea chakula cha msaada. Hiyo ni vicious cycle, hiyo ni kuwaendelezea umaskini. Wala jawabu lao sio kuwanyima chakula ili walime vizuri. Jawabu lao ni kuwafanya wavune mara tatu. Kama wakivuna mara moja chakula hakiwatoshi, unatakiwa wafanye wavune mara tatu. Hivyo ndivyo walivyofanya Israel, hivyo ndivyo walivyofanya Vietnam, hivyo walivyofanya tena nchi zingine ambazo ziko majangwani huko. Sasa ndio maana umeona Mheshimiwa Rais akaipandisha bajeti ya kilimo zaidi ya mara 4 ili kuweza kupeleka miundombinu ya umwagiliaji pale walikokuwa wakilima mara moja wanapata njaa, wavune mara tatu. Na miradi hiyo imetapakaa kila kona, na hata huku kwetu Singida ipo. Jambo hili litawafanya watu wetu wapate kipato na kuwaondoa kwenye umaskini. Lakini jambo la pili, kulima kwa utaratibu ambao ulikuwa utabiriki, kilimo kile ambacho hakitabiriki kilifanya vijana wengi sana waone kilimo si shughuli ya kuifanya. Lakini tunaona kwenye mataifa yaliyoendelea, tajiri anayesifika ni mtu ambaye yuko kwenye sekta za uzalishaji. Atakuwa mkulima. Wetu, baba zetu na kaka zetu wakubwa wanasoma, alikuwa mtu akiwa bado yuko kidato cha 4 anaanza kukutana na barua zinazomuomba achague kazi. Yuko middle school anapewa barua 3 4, taasisi zinamwambia achague kazi pa kufanya. Kwa hiyo anaanza kuwa tegemezi, anaanza kuwa tegemeo. Yaani yuko sekondari anaanza kuwa tegemeo, anategemewa na ndugu zake. Akimaliza chuo anakuwa tegemeo La wazazi wake, tegemeo la watoto wadogo. Sasa equation imebadilika. Unaweza ukakuta mstaafu mmoja ana wahitimu hata watatu wanne wanamtegemea mstaafu, wanaishi kwa pension, kwamba aliye mzee ndo wanatunza wenye nguvu. Sasa ukigawanya pensheni kwa wastaafu, kwa wahitimu wanne watano, na mahitaji ya vijana ni makubwa kuliko ya wazee, patabaki kitu hapo? Watakutajia sina bando, sijaingia Netflix, sijui wapi wapi, mzee anajua wapi. Kwa hiyo ni lazima tuipeleke nguvu kazi iwe kazini, ndipo kipato cha mtu mmoja mmoja kitaongezeka. Watu wakisikia pato la taifa sijui imeenda hivi ikagawanywa, wanadhani kuna siku ama kuna nchi ambao watu wake wanakaa tu wanaenda kugawanyishiwa mtu mmoja mmoja. La hasha. Ni shughuli za uzalishaji zinazofanya nguvu kazi yote iwe kazini ndio inayokuza pato la mtu mmoja mmoja na kuondoa umaskini kwa wananchi. Kwa hiyo hicho anachokifanya Mheshimiwa Rais ni dira nzuri, tuendelee kumwombea, na sisi wasaidizi wake tutafanya kila jitihada kuweza kuhakikisha kwamba hayo ambayo yako kwenye maono yake yanafanikiwa. Mheshimiwa Baba Askofu, nimepokea haya uliyoyasema, na kwa kweli umegusa paka na jimboni kwangu, umegusa paka na kwa watani wangu Kititimo kule ambako sitaki waendelee kuwa wanasema tu njihei tendie haraka. Nitaiunga mkono shughuli hii na mimi nitakuwa sehemu ya kamati. Na leo hii nimesindikizwa na wabunge wachache, lakini tukishamaliza shughuli hii au wabunge ambao wamekuja wote tutatawanyika kuwapata na wabunge wengine, ili lengo iwe kazi ile ikamilike. Na rafiki zangu wote waliokuja, kila mmoja amekuja na historia yake. Ni kuombe wakati tunamalizia tu niombe ridhaa ya dakika zako chache ili waje Baba Askofu hawa waheshimiwa ambao nimesema kila mmoja ana historia yake, ili tuweze kuunda ile kamati, kuingia kwenye ile kamati ambayo tutafanya. Waheshimiwa wabunge wenyeji njooni, waheshimiwa wabunge wageni njooni. Nikuombe na katibu mkuu kwa heshima zote njoo babangu. Nadhani hata hapa hapa tunaonekana. Ngoja nianze na huyu hapa. Katibu mkuu. Mniwe radhi nimesema huyu hapa ni kwa wangu kuanzia darasa la 7 tuko wote mitihani ya ujirani mwema. Inaitwa moku, sijui tulikuwa tunafanya discussion. Sema discussion.